اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
NADWA hii ya leo itatembelea juu ya mada zilizokuwa nne na mashekhe wanne tofauti tofauti, na hivi punde tutamkaribisha mzungumzaji namba moja ambaye itakuwa ni ustazi wetu Abu Mansur Isa ibn Isa, Allah mhifadhi. Na mada ambayo atakayotufikishia insha Allah taala itakuwa ni sababu za furaha na kuongoka kwa jamii. Bila shaka kila Muislamu huwa anahitajia furaha ndani ya nafsi yake, katika mwili wake, katika maisha yake yote kwa ujumla. Kwa insha Allah taala ustadhi wetu pale atatusaidia katika kutuelekeza kunako zile sababu ambazo zikampelekea mwanadamu hasatan Muislamu kuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri, na vile vile sababu za hii jamii ambayo tunaishi ndani yake kuweza kwenda katika mstari uliokuwa sawa, kwa sababu ni jambo ambalo liko wazi kabisa kwa kila yule ambaye ana akili akitizama jamii ambayo tunaishi ndani yake ni jamii ya watu ambao kidogo tabia zao ziko vibaya. Upande wa tabia hakuna malezi mabovu, upande wa watoto wa kiume wa kike, hasatan sisi vijana. Kwa insha Allah taala tuchukue muda kama huu ili kuweza kumsikiliza ustadh aweze kutupa hizo sababu ambazo huenda zikawa ni miongoni mwa natija ama sababu za sisi kuweza kurudi katika mstari uliokuwa sawa, au tukawaelekeza wale ambao walioko chini yetu. Labda hapa kuna wazazi ambao kuna vijana wenu, labda kuna wale ambao kuna wadogo zenu. Insha Allah taala wale hizi sababu zikawa ni manufaa kwetu sisi na nyinyi ambao ni wasikilizaji insha Allah taala. Pamoja kwa moja tumkaribisha ustazi wetu Abu Mansur, Allah mhifadhi, aweze kukaribia huko mbele ili aweze kutufikishia yale ambayo katuandalia katika siku hii ya leo. Barakallahu fikum.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao watakaoshikamana na sunna za Mtume Muhammad. Na ndugu zangu Waislamu, kwenye muda huu tutakuwa pamoja kwenye mada ya asbabu saadati al-usra wa salahi al-mujtama, sababu za familia kuwa na furaha. Na tunapoizungumzia familia tunaizungumzia ni jamii bila shaka. Tayib, sababu za familia kuwa na furaha na kutengamaa au kuongoka kwa jamii. Tunapokuwa tunazungumzia al-usra, ndiyo hiyo jamii ambayo tunayoikusudia, kwa sababu familia ndizo ambazo zinazoitengeneza nini? Zinazoitengeneza jamii. Hakuna jamii bila kuwepo nini? Bila kuwepo familia. Hilo linafahamika bila ya shaka. Kwa hiyo sasa tunakuja kutazama ni sababu zipi ambazo zenyewe zitafanya sisi kwenye familia zetu furaha ipatikane, kwa sababu fi tahqiqi saadati fi usarina, katika kuhakikisha furaha kwenye familia zetu ndio tutakuwa tumehakikisha pia furaha kwenye jamii yetu bila ya shaka. Tayib, tuko na as-saada, furaha. Kila mmoja yuko na kile ambacho anahisi furaha yangu ipo hapo. Kila mtu anahisi mimi kwenye jambo fulani ndiyo furaha yangu ipo. Na ndio maana kwenye lugha ya Kiarabu kuna kitu anaitwa hiwaya, yani maana kitu ambacho chenye mtu anapenda, yani ambacho anahisi nikiwa hapo ndipo ambapo napata faraja na furahi na kuwa na amani. Lakini sasa watu wanakwenda wanatofautiana, na katika kule kutofautiana hamna shida kwenye kutofautiana kwa kule mtu kuhisi au kuitakidi furaha inapatikana hapo, hamna shida, isipokuwa tu yule ambaye anakemewa na sheria ni yule ambaye atakayehisi Furaha yake au akaitakidi ndani ya nafsi yake ya kuwa furaha yake ipo inapatikana kwenye jambo fulani ambalo jambo hilo haliruhusiwi kisheria, huyo ndio ambaye anakatazwa kisheria. Tunaelewana vizuri? Lakini maadamu kuna jambo ambalo wewe unaona furaha yangu iko hapa, nikiwa hapa nina furaha, walillahi alhamd, na ni kweli ukiwa hapo una furaha, maadamu jambo hilo linaruhusiwa kisheria, ni la halali kwenye dini ya Uislamu, halijakatazwa, ma fihi hamna shida, itafute furaha yako hapa. Na pia tuweze kutambua, ndugu zangu Waislamu, tuweze kujua ya kuwa furaha, kuna furaha ya duniani, kuna furaha ya wapi? Ya duniani, na furaha ya wapi? Ya akhera. Tunaelewana vizuri? Na hii furaha ya akhera ndiyo as-saadatu alhaqiqiyya, ndiyo furaha ya kweli kwenye maisha ya Muislamu. Furaha ya kweli ni ile furaha ya wapi? Ya akhera. Ndio furaha ya kweli na ndiyo furaha yenye kudumu. Nadhani hapa kila mtu alizungumza, sijui tatizo nikiwa ndani yake, nikilitoka ndio nakuwa nimepata furaha yangu. Ndio, hamna shida, furaha utaipata hapo, lakini sio furaha ya uhakika. Kwa nini tunaita sio furaha ya uhakika? Kwa sababu sio furaha ya kudumu. Furaha ya kudumu ni ile furaha ambayo wewe utakuwa nayo fi dunia wal akhirah. Hiyo ndio furaha ya uhakika. Tunaelewana vizuri ndugu zangu Waislamu? Na pia vile vile ukiitazama jamii, sehemu ambayo tumefikia, namna tunavyokwenda kwenye jamii yetu, kutokana na zile nafsi za watu zimebadilika, kumili kwazo sana kwenye maisha ya dunia kumewafanya wao kuiona furaha ni duniani tu basi, kiasi ambacho mpaka wengine wanafikia hatua ya kuyazungumza hata kwa maneno yao. Hapa mjini tunaishi sote, mjini tunaishi na watu, tunajichanga na watu, tunaelewana vizuri. Maneno yanazungumza yanatapakaa mjini, mtu anasema acha ni enjoy bwana, ukifa si vya kwako vimekwisha. Si mtu anasema hivyo? Huyu ni mtu ambaye anaitakidi ya kuwa furaha ni hapa hapa, bi maana akifa amemaliza. Tunaelewana vizuri? Mtu anakwambia acha nile maisha, acha nile maisha, huku yuko anakwenda kwenye vitu ambavyo ni vya haramu, lakini anasema acha nile maisha. Anaitakidi kuwa furaha yake iko hapo, anaitakidi kuwa furaha yake ipo hapo duniani tu, anawaza tu dunia. Na juhudi ambazo tunazozifanya, asilimia kubwa ya juhudi ambazo tunazozifanya, tunafanya juhudi litahqiqi saadati dunia, ili tuweze kufikia furaha ya duniani. Juhudi ambazo tunazozifanya, malengo yetu tunalenga nini? Ad-dunia. Leo mpaka imefikia mpaka wale ambao ni wenye kusoma, anasoma dini ya Allah, anasoma kitabu cha Allah, anasoma sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa malengo ya kuipata furaha ya dunia. Hadhihi mushkila. Na wakati humo humo katika kitabu cha Allah, katika sunna za Mtume Muhammad sallama, anapewa maelekezo na habari za furaha ya uhakika, lakini nia yake ni mbaya. Mpaka imefikia watu katika kusoma dini wanasoma kwa ajili ya nini? Ya dunia. Anasoma ili na yeye awe na maisha mazuri, anasoma ili na yeye awe na muasasa fulani, na wewe anapata misaada kwa Waarabu nini. Hayo yote hakuna anachokilenga katika malengo ya akhera isipokuwa analenga dunia. Leo ukitazama hata vijana wetu, watoto wetu wakienda kwa masomo kusoma ima shule za kizungu, shule za dini, mzazi unakwenda unamjenga mtoto wako ya kuwa anakwenda kufanya kile kitu kwa ajili ya nini? Ya dunia. Mtoto akikataa kusoma kama kwenye madrasa, wewe unakataa kusoma madrasa, wewe kesho utaishi aje? Unamharibu mtoto kwenye nafsi, ikhlasi hakuna, inatoweka. Anakuwa anafanya kile kitu, umeshamuonesha ya kuwa hiki kitu iki mwisho wake kuna dunia. Yaani bi maana nikikomaa hapa, nikifika mwisho nitafikia kwenye nini? Kwenye dunia. Ndio mazingira ambayo tunaishi. Tunaishi hivyo ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo hili jambo inabidi tuje tuliweke sawa. Inabidi tuje tuwaonyeshe watu furaha ya uhakika inapatikanaje. Tayeb. Na haina tafsiri ya kwamba mwaminifu hahitaji furaha ya dunia, hapana. Lakini sheria wewe inakuhimiza wewe kufanya mambo yako kwa matarajio ya kupata saadata daraini, furaha ya nyumba mbili, ad-dunya wal akhirah, dunia na nini? Na akhira. Muislamu uishi kwenye misingi ambayo itakufanya wewe uipate furaha yako ya duniani na furaha ya wapi? Ya akhira, kwa misingi aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hili litakufanya hautokwenda kwenye muharramat, kwenye mambo ya haramu. Kuna mengi sana ambayo tutayabainisha hapa katika kuonesha alhaqaiq, mambo ya uhakika katika kumweka mtu fahamu yake ikae vizuri kwenye hili swala, kwa sababu kuna yale ambayo yanajiri na yanatukuta kwenye maisha. Bila ya shaka mtu anafika anaona kwa nini nakutwa na hili jambo, na wakati tumeambiwa tukifanya hivi tutapata furaha, tukifanya tutapata furaha. Tutakuja kuyazungumza yote biidhnillahi wa tawfiqihi subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu Waislamu, tunajua ya kuwa sisi wote kila mmoja yuko na familia bila ya shaka. Kama we ni mtoto yawezekana una baba una mama. Kama we ni baba yawezekana una mke una watoto. Kama we ni mama yawezekana una mume una watoto na kadhalika. Na hata kama huna familia, au umezaliwa haumjui baba haumjui mama, umeishi hivyo yatima, hauna chochote, sawa, basi wewe ndugu zako ni hao ambao unaoishi nao. Ndugu zako ni hao ambao unaoishi nao. Na ndio hapa tunakuja kukuonyesha sababu ambazo zitawafanya nyie muishi kwa nini? Kwa furaha kwenye familia uliomo ndani yake, au hata kama huna familia, kuna wale ambao unaoishi nao. Tunaelewana vizuri ndugu zangu Waislamu? Kuna wale ambao unaishi, wale ambao unaishi nao ni familia yako. Yaani maana tunachukulia hivyo kwa sababu ni miongoni mwa jamii pia. Kumbe na furaha katika ule mkusanyiko pia inahitajika. Mkusanyiko wote ule, furaha inafanyeje? Inahitajika. Na kila mmoja miongoni mwetu yuhibbu an yara saadata fi baitihi, kila mmoja anapenda kuiona furaha imetanda kwenye nyumba yake. Kila mmoja hapa, hakuna ambaye mwenye hapendi kuiona furaha ndani ya nini? Ndani ya nyumba yake. Hata mtoto mdogo wa miaka 3, 4, 5, naye pia anaipenda kuiona furaha kwenye nini? Kwenye nyumba yake. Na ndio maana kuna wakati mwingine ukimuona hata baba na mama wanagombana mbele ya mtoto wao wa miaka 3, 4, unaona mtoto anaanza kulia. Tunaelewana vizuri? Ameona kuna kitu, kuna amani imetoka ndani ya nyumba, anaanza kulia, anahitaji naye pia furaha ile amani, aione bashasha kwenye uso wa baba, aione tabasamu kwenye uso wa mama yake. Na ndio maana wakati mwingine anaweza akafika sehemu ukamuona wakati unamchukua hataki kutoka, kwa sababu pale anapata nini? Saada, anapata furaha ndani ya nafsi yake. Tayib, kulluna min munahu an yara alfaraha fi wujuhi zawjatihi wa abnaihi, kila mmoja anapenda kuona matarajio yake, anapenda kuiona furaha kwenye nyuso au kwenye uso wa mke wake au kwenye nyuso za watoto wake. Kulluna yatmahu ila saada, kila mmoja miongoni mwetu ana matarajio ya kuipata furaha, anatamani kuipata furaha katika maisha yake. Wala shaka anna al-usrata asasu al-mujtama, na hakuna shaka ya kwamba familia ndiyo msingi wa nini? Ndiyo msingi wa jamii. Familia ndiyo msingi wa jamii. Ili jamii ipatikane ni lazima familia kwanza iwepo, si ndio ndugu zangu Waislamu? Ni lazima familia iwepo ili jamii ipatikane. Fa idha kanat al-usratu sa'idatan mustaqirratan kana al-mujtama'u mustaqirran sa'ida, ikiwa familia itakuwa ina utulivu na ikawa na furaha, familia zikiwa zimetengamaa, utulivu ukatanda ndani ya majumba ya Waislamu, jamii nayo pia itakuwa na utulivu na itakuwa na nini? Na furaha. Tunaelewana vizuri? Hizi familia ndiyo asasi zinaitengeneza jamii, na ndiyo maana katika kutengeneza, katika kufanya islah kwenye jamii yetu, tulifunzwa na tukapewa taujihi ya kuanza na familia zetu. Kila mmoja hapa msikitini hapa akienda nyumbani kwake akaitengeneza familia yake, jamii imekaa sawa? Haijakaa sawa? Imekaa sawa. Tunaelewana vizuri? Na hii ndio ilikuwa mwenendo wa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanatoa mafunzo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile dini ambayo wanaipokea wanaiingiza kwenye majumba yao. Na dini ikishaingia kwenye majumba, familia zikishaingiliwa na dini, tayari jamii inakuwa tayari imeshakuwa na nini? Na dini. Na kila mmoja miongoni mwetu yuhibbu an yara usratahu saidatan, kila mmoja miongoni mwetu anapenda kuiona familia yake ikiwa iko na nini? Iko na furaha. Wayajibu an na'lama anna indama natakallamu an saadati al-usar, Na ni wajibu kwetu tuweze kutambua ya kuwa pindi ambapo tunapozungumzia kuhusu furaha ya familia zetu, la naani an takuna al-usratu bila mashakil, haina maana ya kuwa familia iwe bila na matatizo, yani bila matatizo. Tukisema familia ziwe na furaha, hatukusudia kwamba mtaishi maisha yenu mazima bila kuwepo nini? Bila kuwepo matatizo. La yumkin. Fa inna min tabi'ati ijtima'i nnasi an taqa'a bainahum ba'd almunaghisat. Hakika katika tabia, yani maana kimaumbile ya watu wanapokusanyika sehemu moja, panatokea ndani yake nini? Vikwazo fulani. Ni lazima patatokea vikwazo, lazima watu wanaweza wakakwaana kidogo. Tunaelewana vizuri? Kama mmekusanyika tu, ni lazima kuna yale ambayo mtakwazana tu, hautokaaga unamridhisha mtu siku pako siku wewe kama binadamu yawezekana ukamkosea kwa kujua wala kutokujua. Tunaelewana vizuri ndugu zangu Waislamu? Kwa hiyo tunapozungumzia al-usratu saida, familia ambayo ina furaha, tunapozungumzia familia ambayo ipo na furaha, hatukusudii ya kuwa ni familia ambayo yenye hainaga matatizo. Hapana, hilo mtu uliweke mwakili. Na ndio yale ambayo nilizungumza mwanzo, nikasema ya kuwa tunapoizungumzia furaha au asaadatul haqiqiyya, furaha ya uhakika, mtu asijiweki kwenye akili yake ya kwamba akiipata furaha hiyo ndo ataishi maisha ambayo hatopatwaga na matatizo. La yumkin. Allah ameshaitoa ahadi. Tena aliitoa ahadi kwa watu gani? Kwa wale ambao ni waumini na ni wacha Mungu. Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat. Allah ameitoa ahadi na akaweka taukidi ya kuwa atakujaribuni. Allah atakupeni nini? Majaribu. Hata kama furaha itakuwa imetanda kwenye familia yako, lazima Allah atakupa majaribu, atakujaribu Rabbul Izzati wal Jalal, kwa hofu na njaa na kadhalika. Hayo yanafahamika. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kuwa inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum. Mtume anasema ya kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala akiwapenda watu huwa anawapa nini? Mtihani. Sasa mtu unaweza kujiuliza kwa nini Allah akimpenda mtu anampa mtihani? Kwa nini? Limadha? Hivi kweli unaweza ukawa unadai kuwa unanipenda alafu ukaniletea yale ambayo nafsi yangu haiyapendi, nafsi yangu hairidhiki kwayo, vipi? Tunarejea, wewe binadamu, mtu ambaye unayempenda au kitu ambacho unachokipenda, huwa unapenda kiwe karibu yako au kiwe mbali yako? Hii ni kwa binadamu. Watasema kuwa tumemfananisha Allah na binadamu. Hapana, tunaelewana vizuri. Tunachukua tu mfano tu kidogo tu hapo kwa binadamu. Kiuhalisia, unapopenda kitu unatamani kibakie karibu yako. Hivi kweli Allah akikupenda atataka uwe mbali naye? Na mja kuwa karibu na Allah ni pale ambapo anapokuwa anatekeleza yale ambayo anayoyapenda Allah na kuyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe Allah amekuumba na kujua wewe binadamu. Mara nyingi binadamu ni mchache wa kumsogelea Allah pindi ambapo anapokuwa yuko kwenye neema, anapokuwa katika yale ambayo nafsi yake inapenda. Mara nyingi hatujasema ya kuwa kuna wale ambao wenye wanamkumbukaga Allah kwenye majanga na kwenye furaha. Wapo wacha Mungu, masha Allah, tunaelewana vizuri. Lakini pia vile vile ile nguvu ambayo yenye utakuwa nayo kwenye masaib ni tofauti na ile nguvu ambayo utakuwa nayo kwenye nini? Kwenye manafi, kwenye masalih yako ambayo unapenda wewe kama binadamu. Kwa hiyo mwanadamu mara nyingi anapokuwa kwenye matatizo ndivyo anavyozidi kuwa karibu sana na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah akishakupenda anakupa mtihani ili ufanye nini? Uzidi kuwa karibu yake. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Na ndio maana tukasema ya kuwa tunaposema familia kuwa na furaha, si kwamba familia itakaa bila mashakil, haiwezekani. Watu wanapokusanyika ni lazima patatokea nini? Mashakil baina yao, yatatokea yale madogo madogo kama binadamu. Hawa ni binadamu, ni lazima patatokea baadhi ya vitu fulani fulani. Lakinna naqsudu an yakuna al-aslu fil usra. Tunaposema furaha ya familia, tunakusudia kuwa familia msingi wake, msingi, yani maana iwe imesimamia kwenye nini? Kwenye furaha.
Alafu yale yengine yakitokea ni kama vile tu matawi tu, yale yengine yakitokea, maadamu msingi tumesimamia kwenye furaha, haya mengine hayatokuwa na nguvu za kuja kuibomoa hii furaha tuliyokuwa nayo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hapo ndio tunakuwa tumekusudia kuwa familia hii ni familia yenye furaha. Kwa sababu gani? Msingi wake ni nini? Ni furaha. An takuna al-usratu qadiratan ala at-taamuli ma'a al-mashakil, familia iwe na uwezo wa kuyakabili yale matatizo ambayo yanayokutana nayo. Ndio furaha ya familia hiyo. Bi maana familia wanajua haya tunakwenda nayo vipi, kwa sababu wako na msingi uliokuwa madhubuti. Tunaelewana vizuri ndugu zangu Waislamu? Ndio maana familia yote ile ambayo utaikuta imesimama kwenye misingi iliyokuwa sawa, familia ambayo imekaa iko vizuri upande wa kujikurubisha karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika. Ukiiona familia kama hiyo, si kwamba hainaga matatizo, hapana, isipokuwa ile misingi ambayo waliijenga kwenye familia yao imewapa uwezo wa kukabiliana na yale matatizo yanapotokea. Hiyo ndio tunasema ni familia yenye nini? Yenye furaha. Familia ambayo haina furaha ni ile familia ambayo linapotokea tatizo hawajui watakabiliana na lile tatizo vipi. Kila mmoja amechukua maamuzi yake kwenye nyumba, kila mmoja kisirani, mimi nitajifanyia hivi, anaamua anachokitaka na kadhalika. Furaha ndani ya familia imefanya nini? Imeondoka. Hata kwenye familia zetu, mke na mume, panapotokea jambo fulani, hawa wawili ikiwa msingi wao wameutengeneza kwenye ile miongozo mizuri ambayo walielekezwa na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu watajua namna watakavyofanya nini, watakavyomaliza matatizo yao bila shaka. Kwa hiyo hilo jambo litawafanya wao kuweza kukabiliana na matatizo yao, na pia vile vile matatizo ambayo watakuwa wamekutana nayo kwenye familia hayatokuja kugeuza au kuiondoa ile furaha, hayatokuwa na uwezo. Hilo nilikuwa nimeshalizungumza kwa sababu ya ule msingi ambao umekaa uko nini, uko imara. Tayib, naqsudu an turafrifa as-sa'adatu ala al-usra, tunakusudia furaha kuweza kutanda kwenye familia, furaha kutanda ndani ya familia. Hili litaifanya familia kuwa na uwezo wa kukabiliana na matatizo ambayo wanayokutana nayo. Fa idha dakhala al-abu ashraqa al-baytu bihi saada, familia ambayo baba akiingia furaha inatanda kwenye nyumba. Kuna familia ambazo baba akiingia nyoyo zinagonga gonga hivi, nyoyo zinafanyeje? Zinagonga gonga, furaha hakuna. Kuna familia ambazo mama akiwepo furaha inafanya nini? Inaondoka. Kuna familia ambazo mtoto fulani akiwepo pale furaha ndani ya familia hakuna. Kuna watu ambao wana mitihani. Kuna watu wana mitihani, mtu yuko na mtoto mwizi. Yaani umeweka simu yako kuchaji hapo, ukizubaa mnaikosa, hamtajua nani aliibeba. Pesa zinapotea ndani ya nyumba hovyo hovyo bila mpangilio. Furaha itapatikana aje kwenye hii familia? Hakuna. Hasara tupu kila siku, matatizo, majanga. Yawezekana nje watu wanawaona mko kwenye furaha, wanawaona mna maisha mazuri, lakini ukiingia ndani yake unakutana hamna kitu, ni stress kwenda mbele, hamna furaha ndani yake. Idha kharaja intadhara ahluhu ruju'ahu, naqsudu an yartaha az-zawju bi zawjatihi wa an tartaha az-zawjatu bi zawjiha. Baba akija akiingia kwenye familia, furaha inatanda kwenye familia, na pindi ambapo anapotoka watu wanasubiria kurejea kwake. Na hapa wametoa mfano kwa baba tu, kwa sababu baba ndio anakuwa ni msimamizi wa familia, sawa? Yawezekana iwe ni kwa watu wote. Tunaelewana vizuri. Kuna mtu ambaye sio baba sio mama kwenye familia, ni kaka au ni dada, lakini akitoka ndani ya nyumba unaona kama nyumba imefanya nini, imepoa, kuna furaha fulani imetoweka. Kwa hiyo jitahidi kwenye familia yako, wewe uwe mtu ambaye ukiingia furaha ifanyeje, ipatikane ndani ya nini, ndani ya familia yako. Na tunakusudia pia katika furaha ya familia, mume aweze kupata furaha au kupata utulivu Kwa mke wake, na mke pia aweze kupata utulivu kwa nani? Kwa mume wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia moja katika dalili zake, katika alama za kuona utukufu wa Allah, katika alama za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye kuweza kuumba nini? Kuweza kuumba, kutuumbia wenza. Sisi wanamume ametuumbia wenza, na wanawake pia sisi tumeumbwa kama wenza wao, sawa? Ili mtu aweze kufanya nini? Aweze kupata utulivu. Na Allah akajalia baina ya mke na mume, akajalia nini? Mawaddatan wa rahma. Na ndio maana al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake akasema ya kuwa ja'ala al-mawaddata warahmata baina az-zawjayn. Allah subhanahu wa ta'ala alijalia mapenzi na huruma baina ya mke na mume, fahuma yatahabani wa yatarahamani, wanapendana na wanafanyeje? Na wanahurumiana. Hili linaifanya familia inakuwa na nini? Familia inakuwa na furaha. Ndio ambayo tunayokusudia tunaposema familia ya furaha, tunakusudia huko, ndugu zangu Waislamu. Tutakuja kuzungumzia yale ambayo baadhi ya watu wanayalenga au wanayatekeleza katika kuitafuta ile furaha. Sisi wote hapa tunakubali ya kuwa kwenye maisha yetu tunaitaka furaha, bila ya shaka. Sisi wote tunakubali hili. Tunakubaliana hilo ndugu zangu Waislamu. Kila mmoja anaitaka furaha, lakini watu wametofautiana katika kuitafuta furaha. Sisi wote hapa tumetofautiana. Kuna mtu ambaye ndio yale ambayo tunatofautiana katika kuitakidi sehemu gani ambayo furaha yako inafanya nini, inapatikana. Faminan nasi man dhanna anna sa'adata fi jam'i al-amwal, miongoni mwa watu kuna wale ambao wanaodhani ya kuwa furaha inapatikana katika kukusanya nini? Mali. Kuna mtu ambaye anadhani ya kuwa atakapokusanya mali ndiyo anapata nini? Furaha. Anasema kabisa, mimi nikipata mali nitaishi maisha mazuri sana, nitaenjoy, nitaishi maisha ya nini? Ya furaha. Fajamaa hammahu takthira al-amwal, mtu huyu ambaye aliyedhani ya kuwa furaha yake inapatikana katika kitendo cha yeye kukusanya mali nyingi hapa duniani, kikamfanya au dhana yake hii ikamfanya yeye hamu yake kubwa ni kukusanya nini? Kuzidisha mali, kukusanya mali. Kwa hiyo kila anachokifanya kwenye maisha yake analenga nini? Al-amwal, analenga mali, kwa sababu ameshaiweka dhana ndani ya nafsi yake ya kuwa furaha yake ipo kwenye nini? Ipo kwenye mali. Sasa hapa tunakuja kuzungumzia sasa watu namna wanavyotofautiana katika kufanya nini, katika kuitafuta saada. Sisi wote tunaitaka, lakini tunatofautiana. Kuna wale ambao wanajua, wanaitakidi ya kuwa inapatikana huko kwenye mali. Kwa hiyo mtu akawa nguvu zake kubwa amezitumia huko kwenye kutafuta mali, fa asbaha yabhathu an takthiri al-amwali wa ahmala usratahu, akawa ni mtu ambaye mwenyewe muda wake mwingi anautumia katika kutafuta mali, hili likamfanya akaipuuzia familia yake. Familia ameipuuzia. Na hili ni jambo ambalo mimi nimeshalishuhudia kwa macho yangu. Kuna familia ambazo sisi tunaziona kwa wale ambao tunaitakidi ya kuwa mali ndizo ambazo zinaitengeneza furaha kwenye familia. Kuna familia ambazo tukiziona zina mali tunafaa tunaona kama hawa ndio ambao wako na nini, wako na furaha, si ndio ndugu zangu Waislamu? Lakini wallah, kuna nyumba ambazo mnaziona magorofa, nyumba za kifahari au tuseme kasri, mnaziona zimesimama, ndani yake watu wanaishi ashqiya, hawana furaha. Na mwingine anatamani atoke kwenye ile nyumba aliyomo ndani yake, bora akaishi chini ya mti, lakini ameipata furaha ya nini? Ya nafsi yake. Kuna wanawake ambao waliolewa na watu kwa sababu ya pesa zao, ya maisha yao, lakini leo utamuona yuko kwenye nyumba ya kifahari, anapata kila kitu, yuko na gari ya kutembelea, lakini anatamani atoke kwenye ile nyumba kwa sababu amekosa nini? Asaada, furaha.
Na hili linakuja kututhibitishia ya kuwa furaha ya uhakika haipatikani kwenye mali. Kuna watu ambao wanalelewa na wafanyakazi kwa sababu ya nini? Baba yuko busy na kutafuta pesa, mama yuko busy na kutafuta nini? Na kutafuta pesa. Mtoto anakuwa hayajui malezi ya mzazi. Si ndio? Pako baadhi ya familia zinaishi hivi. Hivi huyu mtoto unategemea kuwa ataipata furaha? Huyu mtoto ambaye anaishi anamuonaga baba na mama usiku, mtoto amechoka, wakati mwingine anasinzia hata baba hajarudi nyumbani, anasinzia mama hajarudi nyumbani. Malezi yake kutwa nzima anashinda na mfanyakazi ndiye ambaye anamlea huyu mtoto. Aina saada, furaha iko wapi? Kuna wale wengine ambao walipotea kabisa. Nendeni muwaulize wakina mama ambao wanaishi waume zao wako mbali, wanaishi aje? Anapewa kila kitu, lakini bado anadai mume wake awe wapi? Awe karibu yake. Kuna yule ambaye hata mimi namfahamu kule, ni mwanamke amekaa, ameolewa miaka miwili hajaonana na mume wake, mume yuko nje. Kwa kumpoza poza mke, mume akamtumia gari ya kutembelea, chukua kwanza hii gari, anabembeleza. Mwanamke alikuwa ishaanza kufanya nini? Kureact kutokana na ile hali. Miaka miwili mume hayupo, miaka hii umenioa nikuchungie nyumba yako au niache? Akatuma kwanza kagari kwanza, mwanamke kwanza presha ikatulia. Lakini hata kama ile presha imetua, lakini bado hajaihakikisha furaha aliyokuwa anaitaka. Na ndio maana wengine ambao ni wanawake waovu, wanawake wasiomcha Allah, wanapokuwa kwenye hii situation wanakwenda katika machafu, wanakwenda katika mambo ambayo yasiyokuwa ya heri. Anakuwa anajitokea anavyotaka. Wakati mwingine wewe uko huko mbali, nchi za mbali, haujui, anajitokea anavyotaka kwa sababu yeye anatafuta ile furaha ya maisha. Kwa hiyo anakuwa hata hakupi hata taarifa kama ametoka. Au umempa gari ya kutembelea asubuhi, kila siku anatokaga, anaenda mashoga zake, mashosti zake huko, anazunguka, jioni anarudia nyumbani kulala. Afadhali hata hao wengine wanatoka wanakwenda kwenye maasi. Hawa ni wale ambao wasiomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yule ambaye ni mcha Mungu atasema la, hii ndio itakuja kuniingiza kwenye maasi. Eh bwana, rudi au unipe talaka yako. Na sheria inamruhusu. Sheria inafanyeje? Inamruhusu urudi au umpe talaka yake. Na hayo ni masail fiqhiyya, tutaki kuyachambua sana tukachukua muda wa mada yetu. Kwa hiyo hapa tunachokilenga ni kuja kuonyesha ya kuwa furaha, kuna wale ambao waliodhani ya kuwa inapatikana kwenye mali, ile dhana yao ikawapelekea wakawa watumwa wa pesa. Kuna watu ambao wanaishi ni watumwa wa kutafuta pesa, ni mtumwa. Yaani anakuambia bwana, mimi sichaguagi njia, penye naona pesa ndio penye na mimi nipo, penye maslahi yako ndio penye na mimi nipo. Huyu mtu anaishi ni mtumwa wa pesa kiasi ambacho ile furaha ambayo alikuwa anategemea ataipata kule anaikosa. Kuna watu wanaishi maisha kama haya, familia zao wamezipuuza. Yaghibu anhum akthara alwaqti, mtu anakuwa yuko mbali na familia yake muda mrefu. La yasalu anhum, hawaulizii familia yake. Mtu yuko busy na maisha, hakuna kuulizia familia. Wa idha qila lahu limadha la turai usratak, na pindi ambapo anapoulizwa kwa nini wewe hauichungi na kuisimamia familia yako, anasema kaifa la urai usrati, vipi mimi siichungi na kuisimamia familia yangu? Wa ana ut'ibu nafsi min ajli an atiyahum bil amwal, na hali ya kuwa mimi najichokesha, nachoka mimi kwa sababu niweze kuwaletea nini? Mali. Hivi unadhania kama wewe hizo mali ambazo unakwenda kuzitafuta ukiziwaagizia ndio furaha wanaipata? Ndio furaha wanaipata kwenye familia yako? Utamtumia, sijui utamjengea nyumba, utamwekea sijui gari ya kutembelea, utamwekea nini, lakini mke atadai tu, mume wangu nataka nini. Watoto watabaki wanamlilia. Watoto wanapewa kila kitu, wanachotaka kula wanafanyeje? Wanakula. Wanapotaka kwenda wanakwenda. Usafiri sio shida kwao. Maisha wanaishi maisha mazuri, lakini siku zote wanamsumbua mama, tunamtaka nani? Tunamtaka nani? Baba. Na wakati mwingine wanamuuliza baba atarejea lini? Mama mpaka anakereka kuona namna watoto wanavyomuuzi. Baba atakuja lini? Baba atakuja lini? Tunamuona tu msimu, mbona hatumuoni live? Ile furaha inaondoka ndani ya familia. Kwa hiyo hili Anadhani kuwa yeye kuwapatia ile mahitaji yao ndo anaona kuwa ndio nini, ndio amehakikisha wao kuweza nini, kuipata furaha. Fala yuhaqiqu saadata lahum wala linafsihi. Hichi kitendo hichi kinamfanya yeye hawahakikishii wale furaha, hakuna furaha anayoipa familia yake, na pia na nafsi yake pia amekosa nini? Amekosa furaha yeye mwenyewe kwa ule umbali wake, furaha hatoipata. Waulizeni wale wanamume ambao wanamalizaga muda mrefu mbali na familia zao, wanakuwa na kitu gani ndani ya nafsi? Ni ile tu wanamume wakati mwingine tunakufaga na mengi yani. Mtu unakaa, mtu akikutazama na kuona uko sawa, vipi hali, alhamdulillah, lakini ndani ya nafsi kuna kitu, uko mbali na familia. Ndugu zangu hapa ambao wameshajaliwa, wameshafika mamlaka kwenda kusoma, wanamaliza kama ni miezi kama ni mikumi tu, hata mwaka hauenei. Ndugu yangu hapa Abu Musi, tunaongea kusimu, nimeshamisi familia. Unaona ndugu yangu kidogo anakosa amani. Yaani anatamani, ana shauku afike nyumbani. Amemisi familia. Sasa hawa ni wanafunzi ambao wanamaliza zake miezi mikumi. Wale ambao wanamaendaga kikazi miezi miaka miwili, unasemaje? Kwa hiyo furaha kwenye familia imekosekana, na yeye pia nafsi yake pia imekosa nini? Imekosa furaha. Hatujasema ya kuwa eti tumewakataza watu kwenda kutafuta. Hapana, watu wasielewe vibaya. Maana Waislamu hizi unakutana wakati mwingine ukitoa darasa yeye anakuwa anachukua vitu kinyume kinyume tu, anaelewa vingine. Lakini sasa tunasherehesha. Hatujasema ya kuwa wewe usiendi kutafuta maisha, hapana. Hapana, lakini wewe inabidi uwe na itikadi au dhana iliyokuwa sahihi katika kuihakikisha furaha kwenye maisha yako. Hapa tu tunazungumzia katika upande wa furaha ya kuwa katika kukusanya mali sio ndio kusema ya kwamba una 100% za wewe kuipata furaha kwenye nini? Kwenye maisha yako. Wa minan nasi man dhanna anna sa'adata al-usra, na katika watu kuna wale ambao wanaodhani kuwa furaha ya familia fi takthiri al-auladi faqat, katika kujaza watoto, akizaa watoto wengi wanakuwa atakuwa na furaha. Kuna mtu akimwona mwenzake kuna watoto 10, 15, anasikia mimi nikiwa na watoto kama hawa, la, nitaishi maisha mazuri, watu wananizunguka na wana watoto wangu namuita fulani nini. Si wako wenyewe wanaishi dhana yao kuwa na watoto wengi ndo ataipata nini? Ataipata furaha. Fasaa fi takthiri auladihi lakinahu ja'ala dhalika malhatan lahu, akawa amejalia juhudi yake kubwa ni yeye kuweza kufanya nini? Kuweza kukithirisha watoto, awe na watoto waliokuwa wengi, lakini akawa amejalia kuwa hilo ni kama pumbao, akajikuta ameingia katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, mpaka pale ambapo mlipofanya nini? Mlipokujikuta mmeshaingia makaburini, kumekupumbazeni kukithirisha vya ulimwengu. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine ameshazungumzia kuwa maisha ya dunia ni lahu, ni mchezo, ni upuuzi wa laib, na pia ni nini? Na ni mchezo. Watakathurun fil amwali wal aulad, na ni kufanya nini? Yani kila mmoja, yani ile niwe na watoto wengi, niwe na mali. Ukimwona mwenzako amepanda na wewe unataka na wewe jinsi upande. Watafakhurun bainakum, na kujifaharisha baina yenu. Fulani ana gari na mimi nataka na mimi kesho nionekane nina nini, nina gari. Ndio maisha ya dunia ni hivyo. Lakini hakuna siku ambayo utakuwaga na cha spesiale kwenye maisha yako ambacho wengine inawezekana hawana, hao huko kabla yako hakuna ambao waliwahi kuwa nacho. Hakuna. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia kuhusu mtu kuipenda dunia au mtu kuipenda akhera, Rabbul Izzati wal Jalal akasema yake, man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthi, yule ambaye atakayetaka machumo ya dunia tutamzidishia kwenye machumo yake ambayo anahitaji ya akhera. Wa man kana yuridu hartha dunya nu'tihi minha, na yule ambaye anayetaka machumo ya nini? Ya dunia, nutihi minha, min tab'idhi, tutampa fungo katika machumo ya dunia. Hata upende dunia kiasi gani, kuna mtu ambaye mapenzi yake ya dunia ishakamfanya Allah akampa dunia yote. Na wao ambao mnaowasikia ni tajiri namba 1 duniani, tajiri namba 2 duniani, tajiri namba 3 duniani, matajiri wote ambao wako kwenye liste ya matajiri ulimwenguni, Wakusanye mali zao zote, hawajafikia hata robo ya mali zilizopo duniani, hawajafikia. Na ndio maana Allah akasema kuwa na wale ambao hamu yao kubwa ni maisha ya dunia, nutihi minha, tutampa fungo. Yani bi maana Allah, watu ambao ni wapenda dunia atawafungulia fungo tu, fungo tu ndogo katika vile ambavyo aliviweka kama mali katika hii dunia, fungo tu atawafungulia. Na natija yake akhera ni ipi? Wama lahu fil akhirati min nasib, na akhera hatakuwa na fungo hata limoja hatakuwa nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kathirun minan nasi dhanna anna as-sa'adata fi jam'i al-malahi fi al-buyut, na wengi katika watu wamedhani ya kuwa furaha ni mtu kukusanya vitu vya kuwapumbaza nyumbani, vitu vya michezo nyumbani. Sawa, vitu vya nini? Vya michezo nyumbani. Kuna mtu amekaa hana TV, anasema la, nyumba imepoa, watoto wanakaa kiunyonge unyonge, familia inakaa kiunyonge unyonge, analeta TV nyumbani. Billahi alayki, kabla TV haujaileta ulikuwa unaona TV ikiingia furaha itafanya nini? Itapatikana, si ndio? Sasa wakati umeleta TV, TV zimeshafika, unafika unaona tena kuna kingine, unaona bado. Nawaletea Azam TV. Unaweka Azam TV. Azam TV ikifika, mara Azam TV ni ya ulofa ulofa hii. Lakini nasikia unasema kama Star Times ndio inakuaga bwana, ukiipata hiyo hautosikiaga uvivu, utaenjoy maisha yako. Unaleta Star Times. Kuna mtu ukifika nyumbani kwake utazani ni kituo cha radio. Kuna Azam TV, kuna Star Times, kuna Canal Plus, kuna DSTV. Hapo unasema hapa kuna kituo cha radio au cha TV. Unajiuliza hiyo yote nini? Unadhani yale yote anayafanya kwa nini? Libahthi saada. Anaitafuta nini? Furaha. Alichukua, hakuzinunua zote kwa pamoja. Alianza kimoja, acha nilete kwanza ile nyingine, ile nyingine kwa zingine channel nzuri nzuri, anaweka nyingine, anaweka nyingine, yote ni ajili dunia, kwa ajili ya dunia. Matokeo yake furaha haipati. Akishakipata tu anaona tena hakina thamani. Huyo ndio binadamu. Wengine utawakuta wamejaza vitu. Kuna sehemu ukiingia kana kwamba ni duka la kuuzia midoli ya watoto au vitoi vya watoto. Utakuta kuna kigari, mtoto iko na kigari, iko na kibastola cha maji, sijui iko na nini, vitu vingi. Lakini mtoto wakati mwingine vile vitu umemkusanyia mzazi, unasema mtoto anamkusanyia hivi vitu, inafikia wakati vile vitu anakuwa na viatu, unamwona anakuwa na ikaa. Ukimwambia mbona wewe umekununulia bastola, chukua bastola yako, anakaa mimi sitaki bwana, mimi nataka kitu fulani. Unaona maisha yanavyokwenda. Wale ambao wameshakuwa na familia, wana watoto, wanaelewa hiki kitu. Kuna wale ambao waliodhania kuwa furaha ni kujaza vitu vya kuwapumbaza nyumbani, vitu vya kuwaliwaza. Kuna ingine nimesahau sasa kwa wanaume, PlayStation. PlayStation, si ndio eh? Unaita PlayStation nyumbani ili uchangamke, unasema nipate furaha. Na haya yote ni kupoteza muda. Kwa hiyo kuna wale ambao wamedhani ya kuwa ni kujaza vitu vya kuwapumbaza kwenye majumba yao ndivyo ambavyo vinawafanya wao wana furaha. Faata li usratihi bi anwa'i malahi, akaleta aina nyingi nyingi za vitu vya kuwapumbaza, vya kuwazubaza nyumbani. Yuridu an yusidahum bidhannihi, anataka wafurahishe kwa dhana yake aliyokuwa nayo. Fama haqqaqa saada, akawa hakuwahakikishia furaha, furaha akawa hakuwapa kwenye familia yake. Idhi saadatu rahatul qalb, ikiwa hali ya kuwa furaha ni nini? Ni rahatul qalb, ni ule moyo kuwa na nini? Kuwa na raha na utulivu. Wa tumaninatuhu, na utulivu wake, wa amnuhu, na amani, wa sururuhu, na furaha ambayo moyo ipo nao, wa zawalu humumihi wa ghumumihi, na pia vile vile kuondokewa na shida zake na stresi zake. Hiyo ndio furaha ya uhakika. Wartiyau linsani liman yusharikuhu hayatahu fi baitihi, na mtu kuweza kuipata furaha kwa yule ambaye anayeshirikiana maisha nyumbani. Uipate furaha kwa yule ambaye unayeishi naye, ima akawa ni ndugu yako kwenye familia yako, yule ambaye mnaishi naye, uweze kupata furaha kutoka kwake. Allah subhanahu wa ta'ala anakuja anatueleza sasa siri ya mtu kuipata furaha kwenye nini? Kwenye maisha yake. Rabbul Izzati wal Jalal anasema, man amila salihan min dhakarin au untha, yule ambaye atakayefanya mema awe mwanamke au mwanamume, Allah anaahidi nini?
Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Sisi wote hapa tuna, kila mtu anaona nikipita hapa furaha nitaipata, nikikusanya mali. Tumetoa mifano kukusanya mali, wengine kukusanya watoto, wengine kukusanya vitu tofauti tofauti ambavyo wanadhani kuwa ndio vitawapa furaha. Anunue simu tatu, simu nne, anaona hizi ndio zitanipa furaha. Vitu vingi sana ambavyo tumewekea katika mapambo ya dunia, dhana zimeelekea huko, lakini furaha hatukuipata. Allah anatuambia yule ambaye anataka furaha ya uhakika, anazungumzia kuwa atakayefanya mema, mwanamke au mwanamume, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha mazuri yule ambaye atakuwa ni mwema. Kwa hiyo dawa namba moja ya wewe kuishi maisha mazuri duniani isa ni asaadatul haqiqiyya, furaha ya uhakika, ambayo furaha ya uhakika ni furaha gani? Ni asaadatu fi daraini, fi dunya wal akhirah, duniani na wapi? Na akhera. Yule ambaye anaitaka hii furaha ya uhakika, basi ajitahidi kwenye kufanya matendo yaliyokuwa mema, huku ndo ataipata furaha iliyokuwa ya uhakika. Na moja pia vile vile katika sababu za kuipata furaha katika familia ni nini? Ni watu kuchaguana kwa misingi ya dini. Na hili ndio la mwisho ambalo tunamalizia. Kuchaguana kwa misingi ya nini? Ya dini. Tulisema ya kuwa familia ndizo ambazo zinajenga nini? Jamii. Sawa? Hizi familia zinajengwa na nini? Familia ndizo ambazo zinaijenga jamii, si ndio? Familia zikiwa na furaha na jamii itakuwa na nini? Na furaha. Familia zetu zikiwa na amani, jamii itakuwa na nini? Na amani. Familia zetu zikiikosa furaha na jamii nayo pia inakosa nini? Inakosa furaha. Sasa hizi familia zinatengenezwa na nini? Kitu gani ambacho kinatengeneza familia, ndugu zangu? Baba na mama. Ili familia ipatikane, kitu gani ambacho kinahitajika? Azawaji. Wewe ukitaka upate familia utafanya nini? Utatafuta mbegu ya kupanda familia, ukapande kwenye ardhi, umiminie maji upate familia. Ukihitaji familia unakwenda kufanya nini? Kuoa. Hata kama utakuwa uko mtoto mdogo, si uko kwenye familia, hiyo familia yako wewe ulipatikanaje? Wewe kujikuta kwenye familia ulipatikanaje? Baba na mama, si ndio? Miongoni mwa sababu za familia kuwa na furaha ni mke na mume kuchaguana kwa misingi ya dini. Leo kuna watu ambao tunakuwa tunajiuliza, mbona jamii imechafuka, jamii imeharibika? Tunakosea kwenye kuzitengeneza familia zetu. Ni wangapi leo ambao wanaoana, mume unamuoa mwanamke, mke unaolewa na mwanamume kwa ajili ya dini? Ni wangapi? Ni wachache sana. Hili ni moja katika sababu ambazo zinafanya furaha inapotea kwenye familia zetu, na tukilitengeneza hili, furaha imepatikana ndani ya nini? Ndani ya familia zetu. Tutosheke na hayo ndugu zangu Waislamu, tutosheke na hayo katika kuzungumzia sababu za familia kuipata furaha. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azijalie familia zetu ziwe zenye furaha, na tujalie tuwe ni watu ambao tunasimamia kwenye misingi ya dini na misingi ya kheri. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.